Mimi pia niko poa, naendelea vizuri kabisa. Leo bwana, naenda kuongelea watu wenye ndoa. Leo nipo na watu wenye ndoa. Nimekuwa nikitafakari mambo mengi sana kuhusu hawa watu, the way wanavyoishi katika mazingira tofauti tofauti. Kuna wengine wanaishi kwa upendo, kuna wengine wanaishi kwa kushindana, lakini kuna wengine the way wanavyo treat watu ambao hawajaolewa ni tofauti sana kiukweli. Inafikia hatua wanawachukulia as if kwamba ni watu ambao hawana maana kwenye jamii. Iko hivi, unavyoishi, unapopata bahati, maana kila kitu kinakuja kwa bahati. Kuna vitu vya kutokuongelea kabisa katika maisha kama vile kazi, kama vile ndoa, kupata mtoto, ni vitu ambavyo ni genuine sana katika maisha. Hautakiwi kuviongelea kwa sababu hujui kesho yako itakuwa vipi. Sasa unakuta mtu yuko kwenye ndoa, sana sana hii nalenga wanawake sana sana. Wanaume hicho kitu hakipo sana, wanakuwa wana treat watu fairly. Yaani wanakuwa wana waweka sawa watu wote katika mizani inayofanana. Lakini unapokuja kwa sisi wanawake, mtu anapoingia kwenye ndoa anamchukulia mtu ambaye hajaolewa kama ni takataka hivi ambaye hapaswi kuwepo kwenye jamii. Kumekuwa na malalamiko ya watu wengi sana katika mambo hayo, wasichana sana sana, hili kundi la sasa hivi, kwa sababu ukiangalia wanafunzi wanaomaliza vyuo, wanaomaliza level mbalimbali, wanapokuja mtaani wanatarajia kupata maelekezo kutoka kwetu sisi ambao tuko ndani ya ndoa, ili hali waweze kutengeneza maisha yao ambayo ni bora zaidi na kutengeneza familia ambayo ina mwelekeo mzuri katika maisha kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini tunavyowachukulia, hatuwachukulii kama kuwafunza maisha, namna gani wanatakiwa waakti, namna gani wanatakiwa waishi, lakini tunavyowachukulia, tunachukulia moja kwa moja kwamba wanachukua waume zetu. Umeona bwana, yani unakuta mtu baadaye umuelekeze, unamchukulia kwamba tayari ana hang out na mume wako, kitu ambacho sio sahihi. Tunatakiwa hilo jambo tuliangalie sana, ili tuweze kutengeneza kizazi chenye maadili mema. Naweza nikatoa mfano katika mitaa mbalimbali. Unajua bana, kwenye jamii unatakiwa ufanye muweze kujamiiana katika mazingira tofauti tofauti. Unapojamiiana na watu, unatoka kijiji fulani, unatoka mkoa fulani, unakutana na watu, unapata exposure, inafanya wewe unajifunza mambo mengi kutoka kwa watu. Kwa hiyo unakuta walio wengi sasa hivi wameathirika kisaikolojia, wasichana walio wengi. Ndio maana hata mienendo yao ya kimaisha haiko sawa, kwa sababu tayari wanavyochukuliwa ni tofauti. Kumbe bwana, tunatakiwa tuishi kwa kutegemeana katika mazingira tofauti tofauti. Huyu ana nafasi yake na huyu pia ana nafasi yake. Kwa sasa kuna kauli nilisikia siku moja nikiwa mahali X kwamba ni mama wa makamo kabisa, ana wasichana wakubwa kabisa wenye miaka kuanzia 20 na, lakini alimuona binti mmoja wakiwa sehemu wanapiga story, alimtemu ule dada, aliongea lugha mbovu sana, hata sipaswi kuipublish watu wakaisikia, sio lugha nzuri. Alimchukulia yule binti ni kama public toilet. Yani aliongea hilo jambo, amemchukulia hivyo kisa tu maybe kuna siku alikuwa na hisia fulani na mume wake, lakini uhalisia haukuwa hivyo. Wakati huo yule aliyekuwa naye anapiga naye kama story alipeleka hayo maelezo kwa huyo binti. Huyo binti alionekana kukata tamaa sana, alikata tamaa sana. Kwa nini? Kwa nini ameniambia hivi? Ujue hapo tayari ameshaweka dosari kwenye maisha yako, kwa sababu unapokuwa mahali mtu anaponungunika kwa ajili ya maisha yako wewe, unatakiwa uangalie sana.
Alinung'unika, lakini yule mama haikupita muda alifarakana na mume wake, hawakuendelea kuexist tena, ndoa yake ilivurugika na maisha yakawa sio. Kumbe tayari alimnenea yule binti wa watu maneno ambayo kiukweli katika jamii haupaswi kabisa kuyanena. Wakati mwingine tunajiwekea laana katika maisha, tunaweka laana ya sisi wenyewe pamoja na familia zetu. Kwa hiyo unapokuwa mahali umekaa, usiongee ukaonekana wewe ni kinara wa kutoa maneno na kuchukulia watu wengine hawana thamani. Unaweza ukawa na kitu lakini kesho ukawa hauna. Maisha yanabadilika sana. Sisi wanandoa, unasifiwa sana, unaonekana bora sana ukiwa kwenye ndoa. Yes, it's okay, ni sahihi, lakini kwa nini unakuwa unawanyanyapaa wengine? Kwa nini usiwepo wewe kama mfano wa kuigwa kwenye jamii yako na nini? Anapoenda tofauti na maadili yako, unapaswa wewe kama mwanandoa, kama mwanamke. Mwanamke ni jeshi kubwa. Mwanamke umebeba dhamana ya mambo mengi sana. Mwanamke unambadilisha mume wako, mwanamke unaweka watoto wako wanakaa kwenye standard. Mwanamke umebeba dhamana kubwa sana katika nchi na sehemu mbalimbali, hata kwenye familia. Nyumba bila wewe haiwezi kwenda. Unakuta mwanamke umenuna, una kiburi, kile unayekutana naye wewe unamuona tu hafai. Mwanaume anakuwa anafika hata yani anakuogopa. Anakuogopa kabisa. Lakini sasa wewe hata kwenye jamii unavyoishi unawachukulia watu tofauti. Unatakiwa ujitathmini sana wewe kama mwanamke, sehemu ulipo una play part gani? Unaonekanaje wewe katika jamii inayokuzunguka? Unapokuwa kanisani, unawachukuliaje wale vijana ambao ndio chipukizi, wapo katika mfumo ambao wengine wapo kwenye balee, wengine wanamaliza vyuo, wana nini? So kila unayemuona anaweza akawa na toka na mume wako. Hapana. Kuna wakati mwingine kuna wengine wana shida tu, kuna wengine wameathirika tu kisaikolojia, kuna nini, japo na wenyewe wana mapungufu yao, lakini tusitumike sisi kama chanzo cha kuwafanya wakate tamaa katika maisha. Tujitathmini sana kwa namna moja au nyingine ili tuweze kujenga jamii iliyo bora, lakini pia tuweze kutengeneza wewe kama familia yako, maana mwanao anakuangalia tangu nyumbani. Niliongelea mada iliyopita kuhusu wazazi, lakini mliona namna gani wazazi wana nafasi kubwa katika malezi ya mtoto. Kwa hiyo wanandoa bwana, msiwachukulie watu ambao hawajaolewa kama watu ambao hawana thamani katika jamii. Kama watu wewe unaona kama ndio umefika yani, lakini ndani unachokutana nacho unakijua wewe mwenyewe. Yani ndani maisha yanavyoenda ni magumu sana, yani ni siri ya maisha yako. Lakini kwa nini hutaki kukubaliana na ukweli? Kwa nini hutaki kubadilika wewe kama wewe? Sometimes unakuwa umesoma, hujasoma, lakini hapo ndani unaishije na mume wako? Kwa hiyo ndio maana unakuta wakati mwingine mnaua watoto wenu kwa sababu tu ya kumfikiria mumeo vibaya. Kwa hiyo tunatujaribu sheria ikate pande zote, kwa wanaume lakini pia kwa wanawake. Ila tuliozidi kuwa harass watoto wa kike, wasichana ni wanawake kuliko wanaume. Nilikuwa na mada hiyo niongee kwa kifupi kwa sababu kuna jambo nimekutana nalo kwenye jamii ambalo sio la kawaida na sio vizuri, nikaona ni share na nyie tujaribu kuweka mambo sawa. Usijihesabie haki. Hiyo ndoa unaweza kaikosa muda wowote. Tujitahidi tu kuishi vizuri na jamii, lakini hawa dada hawa jamani, tujaribu kuwapa elimu. Wanahitaji kuambiwa. Ni sawa na mtu, mimi nimekaa na rafiki yangu anapenda labda reggae, mimi nikaa sipendi, labda mimi napenda nyimbo za dini, lakini ninapokaa na yeye muda mwingi, anaishi na mimi kwa upendo, anakuwa anaweka huo wimbo, mwisho wa siku na mimi nitajikuta napenda reggae. Sasa na wewe pia usiwe hivyo. Yaani ishi na mtu kwa upendo, usimchukie. Kwa unakuta wakati mwingine anaona binti yuko vizuri, tayari umri umeenda, namba zimesoma, anamchukulia huyu kama tayari anaanza kufikiria fikra potofu. Hapana. Wewe mwenyewe unaweza kumweka mtu katika mazingira ambayo ni mazuri na wakati mwingine ukamweka katika mazingira ambayo ni mabaya, yakamfanya akapotea kabisa kwenye jamii. Kumbe kwa kupitia wewe, kwa msaada wako wewe, ungemfanya yule binti akawa katika mstari ulionyooka. Kwa hiyo bwana, wanandoa, tuangalie hilo jambo sana. Bado hatujafika, safari bado ni ndefu sana. Hawa ambao hawajaolewa haikutokea hawakupenda.
Sometimes ni swala la muda. Kuna wakati utafikia wataolewa, kuna wakati itafikia watakuwa na wenyewe kwenye mstari na maisha yao yataenda. Ni swala la muda tu. Kwa hiyo sasa ukimwona mtu ana miaka 40, 45 hajaolewa, hajafanya, hujui changamoto gani amepitia katika maisha. Hujui anapitia nini. Yamkini umekutana naye kazini alishaolewa, akatengana na mume wake, kuna mambo mengi ambayo yako hapo katikati. Kwa hiyo unavyomwangalia na kumuona kwamba hana thamani, wewe uko kwenye ndoa ndo umekamilika, hapana, hatufiki. Naomba tubadilike, tujaribu kuishi vizuri, tujaribu kuishi kwa upendo, lakini tujaribu kukosoana na kuelekezana yale mambo ambayo ni ya msingi na yanapaswa tuyafanye katika jamii. Bwana, ulikuwa pamoja nami The Icon Queen katika kujifunza mambo mawili matatu. Karibuni tena katika kipindi kijacho, nawapenda sana. Kwaherini.